Tuma nenda hapo nje kaniletee fagio ndani. Anafika nje anasahau, anashika mambo mengine.
Mengine.
Unatoka unamwita mchezo wewe, ng'ombe wewe, ni kweli
Ng'ombe kweli.
si amekuzwa na ng'ombe. Sasa ng'ombe anakwenda kwenye shamba la mtu anakula mahindi, unampiga, anapata maumivu, anakimbia. Baada ya sekunde 3 tu ameshasahau maumivu, amesahau kama alipigwa, narudi pale pale. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochagua maziwa alipongezwa na Jibril kwamba umechagua umbile. Kwa hiyo akaambiwa, laiti kama ungechagua pombe na ukanywa, basi umma wako wote ungepotea na wasingekufuata isipokuwa wachache sana kati yao. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine tofauti na haya, anna al-aniyatu kanat thalatha wa thalithu fihi ma'u. Mapokezi mengine nasema vile vyombo alivyoletea Mtume pamoja na khamru hiyo na maziwa, kulikuwepo kuna chombo kingine cha tatu ambacho ilikuwa ni nini? Ni maji. Kwa hiyo yaliletwa maji, pombe na maziwa. Mtume akaacha maji, akaacha pombe, akanywa maziwa. Wa inna Jibrila qala lahu, na kwa hakika kwa tukio hilo Jibril akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau sharibta almaa, laiti kama ungekunywa maji badala haya maziwa uliyokunywa, la gharikhat ummatuka, umma wako ungeghariki. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, inna ahada al-aniya thalatha, kwa hakika mmoja kati ya vile vyombo vitatu vilivyoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, allati uridat alaihi, ambavyo vilivyoletwa pale mbele yake, kana fiha asal, kwamba moja vyombo vile ilikuwa ni asali. Kwa hizi ni ikhtilafu za nini? Za mapokezi. Badala alma, yani ilikuwepo asali badala nini? Ya maji. Wa annahu raa an yasari sakhara alhur al'ini, basi wakati huo Mtume sallallahu akaona pembeni ya jiwe kuna malaika yule hurul aini, akamuona pale. Fasallama alaihinna, aliwaona mahurul aini wengi. Fasallama alaihinna, akawatolea salamu. Faradadna alaihi salam, wale kina mama malaika wale hurul aini wakamrejeshea Mtume salamu. Wasalahunna, na akawauliza. Faajabnahu bima taqarra bihi alaini, Mtume alipouliza wale mahurul aini wakamjibu kwa maneno mazuri yaliyofanya moyo wa Mtume utue kwa majibu mazuri. Majibu mazuri humfanya mtu atue nafsi yake. Majibu mabaya humfanya mtu apandishe nini? Pressure. Si ndio kawaida hiyo? Unatoka kwenye kibarua chako unarudi nyumbani umechoka, unafika nyumbani una matarajio kwamba nikifika hapa nitajimwagia maji, nitakula chakula. Unamkuta mwenzako imekaa anaangalia season, unamuuliza kwani mgeni ndani? Sawa, hilo jibu ni zuri kwako. Na wewe umekuja umechoka na unahangaika kwa ajili yake yeye na nini na watoto. Unakuta amekaa anaangalia zake TV, kakunja miguu kwenye sofa. Unamuuliza habari za chakula, anakwambia kwani wewe ni mgeni humu ndani? Basi niendelee maji, kwani bafu hulijui na bomba hulijui? Haya Yatatuliza moyo wako? Labda wakati huo ndio umeshaulizwa kwa na bosi wako maswali ya kuchanganya, lakini unaonaje kama umekuja, salamu alaykum, salamu, habari za hapa nzuri, vipi maandalizi? Ngoja kwanza nikuandalie maji mume wangu kaoge. Unatoka kuoga tayari umeshakuandalia chakula, njoo ule. Majibu kama haya yepi ataufanya moyo wako utue? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza wale mahurulaini, walimpa majibu ambayo aliyofanya moyo wake ufanye nini? Utue. Thumma utiya bil miiraji alladhi ta'ruju alayhi arwahu bani adam, kisha akaletewa ngazi sasa, ngazi ambayo roho za binadamu wote wanapokufa duniani zinapandishwa kupitia ngazi hiyo. Falam tara alkhalaiq ahsana minha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hajapata mwanadamu kiumbe chochote kuona ngazi iliyo nzuri yenye mvuto kuliko hiyo. Lahu mirqatu min fidda, vile vikanyagio vyake vile vya kupanda ni madini ya fedha tu. Wa mirqatu min dhahabi, na vipande vingine vilikuwa ni vipande vya dhahabu. Hapo unakanyaga madini ya fedha, hapo unakanyaga madini ya dhahabu iliyo safi, sio ile ya kwenda kuunguzwa kwanza alafu ndio ulete mercury sio rekebisha. Ni safi original. Wa huwa min jannati firdaus, na hiyo ngazi imetolewa katika pepo ya Firdaus, ndio imeshushwa rasmi ili Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyage wakati wa kwenda huko. Inshallah leo hii tumemalizia safari ya Mtume kutoka Maka mpaka kuja katika Baitul Muqaddas, na tumefikia mahala ambapo sasa ngazi imeshushwa ili aweze kupanda. Hapa habari za ardhini zimeishia hapa, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa imeishia hapa. Kwa hiyo kesho inshallah tutaanza safari ya Mtume kutoka Masjid al-Aqsa kuja mbingu ya kwanza, ya pili, ya